Fikiri kuhusu hatima ya mambo au hatima ya jambo ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikiri kuhusu hatima ya mambo au jambo ulilo nalo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kupata mabadiliko lazima uwe na picha ya mambo au jambo unalotaka litokee. Jamani, amina.
Amen.
Ili upate mafanikio, ili upate majibu, ni lazima upate nini? Picha. Kitu gani unachotaka kitokee kwenye maisha yako? Unataka kwenda kwenye kiwango kikubwa cha kiroho, sawa. Unataka kiwango cha namna gani? Unataka uende kwenye kiwango cha maombi, uwe muombaji. Sasa unataka uwe muombaji katika kiwango gani? Unajipimia mwenyewe matokeo unayoyataka, kwa sababu hayo matokeo kwenye maisha mtu hayaji kimuujiza. Ni lazima ufanye maamuzi. Sasa ili ufanye maamuzi lazima uwe umejipimia mwenyewe kiwango chako unachotaka. Sasa usipofikiri kuhusu hatima ya mambo au hatima ya jambo lako, namna ya kufikia matokeo itakuwa ni ngumu. Yaani unataka upate mabadiliko lakini hautobadilika kwa sababu hauna picha. Hauoni matokeo yoyote unayoyataka, huna, lakini unataka ubadilike. Sasa ubadilike vipi? Uweje? Au jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Nehemia sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza hadi wa nne. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa nne. Msomaji mzuri, tusomee hapo. Wamepigwa, wameuawa, wamechukuliwa mateka, kuta zimebomolewa, hekalu limebomolewa, hali imekuwa mbaya Yerusalemu. Na bado watu waliobaki, ndugu zangu, wako katika hali ya kutaabika, hali ya ukiwa. Sasa nini cha kufanya? Alipoingia kwenye maombi akaibuka na majibu. Alipoibuka kwenye maombi ana picha ya kitu cha kufanya. Akasema hata kama mimi sio kiongozi kule, lakini lazima niende kwa watu wa kwangu, nini nikafanye matengenezo. Jamani, amina.
Amen.
Nehemia hakuwa kiongozi, si ndio? Kule Yerusalemu. Alikuja Yerusalemu kama raia. Kama raia tu. Na anakuja Yerusalemu wako viongozi, wako watu wakubwa, wale waliosalia, wako makuhani, wako wafalme. Lakini mwanaume anakuja. Katika sura ya pili, anapokuja maandiko yanatuambia hakusema na mtu chochote kuhusiana na picha aliyokuwa naye, lakini akazungumza nao kwa habari ya hali mbaya iliyopo wapi? Yerusalemu. Na alipokuwa anawaeleza ule udhaifu unaoonekana Yerusalemu, ndipo miongoni mwa hao watu wanaowaeleza wakaibuka watu katikati yao ambao wamesimama kinyume, wakaanza kupinga yale matengenezo, wakaanza kupinga ile picha aliyokuja nayo nani? Nehemia. Wakasema hapana, ninyi mnataka muasi. Yaani haya mnayazungumza ili kuyatengeneza, ili muelete nini? Uasi. Hao wanaoibuka kuleta upinzani sio watu waliotoka nje, wala sio kwamba si Wayahudi, ni watu wa damu yake ya Kiyahudi, wako mle mle.
Anawaeleza kama jamaa, kama ndugu, kwamba jamani, angalieni hali iliyopo. Hii hali iliyopo sio nzuri. Jamani, amina, sio nzuri. Lakini wakati anapotoa hayo maelezo, miongoni mwao wanaibuka watu wanaoleta upinzani. Yaani kwa maana ya kwamba kama ni swala la kujenga Yerusalemu hamna, ninyi mnataka kuasi. Nataka kuasi. Kwa hivyo lazima uangalie wewe mwenyewe ambaye una picha, uangalie hatima ya picha ulionayo, ili hata kama watu wengine wanasimama kinyume na wewe, lakini wewe unaangalia picha ulionayo, mtu asipoteze. Jamani, haleluya. Unasimama unaangalia nini hatima ya mambo yako, asionekane mtu anayekuwa kizuizi kwenye picha ulionayo. Ukishaanza kukata tamaa kwa sababu ya watu wanaokatisha tamaa, hautapata matokeo hata siku moja ya mambo unayotaka yatokee kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pili 17 anasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema, si ndio? Mstari wa 19, lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Mwanaume ameeleza picha aliyokuja nayo kutoka huko Uajemi. Halafu hawa, unaona, anaeleza jambo jema kwa ajili ya kurejesha utukufu wa Mungu Yerusalemu, lakini wanaibuka watu hawa ambao wanaleta upinzani. Sasa angalia mambo yaliyoendelea katika sura ya 3. Mwanaume namna ambavyo hawa waliokubaliana naye wachache walipiga kazi ya kufa shetani. Si walikataa wanaleta upinzani, lakini mwanaume akasema ile picha nilionayo lazima itokee. Lakini angalia maneno anayoyasema Nehemia, anasema ya kwamba Mungu atatusaidia, Mungu atatufanikisha.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Atatufanikisha. Na anasema sisi watumishi wake tutaondoka na kuwajibika, tutajenga kuta za Yerusalemu, tutarejesha utukufu wa nani?
Amen.
Wa Bwana katika mji wa Yerusalemu.
Amen.
Jamani, amina. Kwa hiyo ili mabadiliko ya kiuamsho yaweze kutokea, lazima uwe na nini?
Amen.
Na msimamo.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Nasema hivi, hata kama wote ni Wapentekoste, sio wote wa kushirikisha picha ulionayo. Jamani, amina.
Amen.
Lazima uangalie watu ambao ukiwashirikisha wanakutia moyo, watu ambao ukiwashirikisha wanakupa maneno ya akiba yako kesho, watu ambao ukiwashirikisha wanakutia nguvu Unainuka tena. Watu ambao ukiwashirikisha wanasema tuko pamoja. Watu ambao ukiwashirikisha wanakuambia twende. Watu ambao ukiwashirikisha wanakuambia tukafanye. Watu ambao ukiwashirikisha wanakuambia tupige kazi ya Bwana pasipo kujihurumia. Lakini watu ambao ukiwashirikisha wanakupa maneno na sababu sababu za kukata tamaa, achana nao, hawafai kushirikisha.
Amen.
Achana nao, achana na urafiki na watu wenye kauli za kukatisha tamaa. Hawa wameingiwa na roho ya kichawi, wamekosa tu tunguli, lakini uchawi wanao mioyoni mwao. Wana uchawi wa maneno, maana hata hawa wanaotumia tunguli wanatumia tunguli, lakini pia wanatumia maneno, lakini pia wanatumia manuizi. Hawa nao wanaokukatisha tamaa wanatumia uchawi wa maneno, halafu wanakuwa na manuizi. Achana nao, piga nje, wakae pembeni.
Amen. Amen.
Hatutaweza kufuga Wapentekoste ndani ya kanisa ambao yani wako kanisani lakini ni wachawi. Kama hawana tunguli wana mafuta ya Mwamposa, si ndio? Kama hawana mafuta ya Mwamposa wana chumvi ya Mwamposa. Kama hawana chumvi ya Mwamposa wana picha ya Mwamposa. Wameiweka kwenye ofisi zao, wameweka vitandani mwao, wameweka manyumbani mwao. Hiyo ni kama irithi zao. Lakini mtu ambaye ana msimamo, anamjua Bwana, lazima atasimama na jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Jina la Yesu halihitaji mafuta, halihitaji chumvi, halihitaji maji, linahitaji uweza na nguvu za Bwana. Jamani, haleluya! Achana na watu wanaobabaika. Hakuna mafuta ya upako, hakuna chumvi ya upako.
Amen.
Mungu hawezi kukaa kwenye maji, hawezi kukaa kwenye chumvi. Mungu ni muumbaji, ameviumba hivyo vitu vyote, viko chini ya miguu yake.
Amen.
Na mtu ambaye anamjua Bwana, hivyo vitu vyote viko chini ya miguu yake.
Amen.
Maji yako chini ya miguu yake, mafuta yako chini ya miguu yake, chumvi iko chini ya miguu yake. Anasimama na jina la Kristo Yesu.
Amen.
Kwa hivyo watu wenye kauli za kukatisha tamaa, achana nao. Kuna watu wajabu siku hizi kanisani, halafu wanajifanya ni wachanga. Ukiwabana kwenye 18 wanajifanya kwamba ni uchanga wa kiroho. Hakuna uchanga wa kiroho. Ukishakaa kwenye wokovu miezi 3 kuendelea, huna uchanga wa kiroho.
Amen.
Utakuwa na uchanga wa vitu vingine ndio, lakini uchanga wa kiroho kuhusiana na wokovu hautakuwa nao, kwa sababu hata kabla hujaokoka unajua mema na unajua mabaya.
Amen.
Kabla hujaokoka unajua kwamba kusengenya ni dhambi ama sio dhambi. Hata kabla ya kuokoka unajua kumteta mtu ni dhambi ama sio dhambi. Unaelewa? Na unapookoka unakutana na mabadiliko. Ndio tunasema mtu anapookoka anakuwa kiumbe kipya. Kuna nguvu ya Bwana inayoingia ndani ya mtu, inambadilisha automatically, anakuwa kiumbe kipya. Hayo ya kale yanapita, ufahamu wake unapokea mambo mapya.
Amen.
Yaani ukikaa zaidi ya miezi 3 hujapokea mambo mapya, una matatizo mwenyewe.
Amen.
Watu wanakuwa na lugha za kujifariji, si ndio? Yaani wanakuwa na lugha za kujifariji ili waendelee kukosea. Si kama unanielewa? Wanatafuta lugha fulani na maneno fulani ya kuzungumza ili wajifariji katika makosa wanayoendelea nayo. Sasa hiyo si sawa sawa. Huo sio Pentekoste. Jamani, amina.
Amen.
Lakini naomba nisikilize. Na yule naye anayetekwa, anayesengenywa, na yeye akimwacha Yesu hajawahi kuokoka. Sio kama unanielewa? Kwa sababu gani? Wokovu unatoka kwa nani? Hautoki kwa mwanadamu, si ndio? Sasa kama mwanadamu akikukwaza, halafu ukaacha kumwabudu Mungu, ukaacha kumtafuta Bwana uso wake, nani mwenye shida? Umekubaliana na nini? Umekubaliana na matokeo. Kwa hivyo unachokiona ni kushindwa. Sasa Yesu na yeye unamwacha, amekukosea nini? Je, Yesu naye amekusengenya? Je, Yesu naye amekuteta? Je, Yesu naye amekukosea? Yaani aliyekukosea mwanadamu alafu unamwacha Yesu. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue mtu hajawahi kuokoka. Si ndio? Ukiona Hajawahi kuokoka. Mtu aliyeokoka anasimama kama Nehemia, sio? Anakuwa na moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari, anasimama kama simba. Watu wote wanakataa, lakini anasema picha nilionayo lazima itokee, kwa sababu Bwana lako la huduma, eneo lako la utumishi, sambaratisha, piga huo uadui. Iko nguvu ambayo imesimama kwenye hayo maeneo kama uadui wa kupinga hatima ya mambo yako, hatima ya huduma yako, hatima ya utumishi wako, hatima ya mafanikio yako, hatima ya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Uweza wa Bwana uko mahali hapa ili wakuweze kukusaidia kupiga na kuharibu. Ondosha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova mtakatifu, Mungu aliye juu, yeye anao uwezo wa kuachilia ndani yako kwenye maneno yako yakatoka kama upanga ukatao kuwili katika jina la Yesu aliye hai. Ingia kwenye chumba cha ndani, ingia kwenye ulimwengu wa roho, huo uadui uliosimama mbele yako usambaratishe katika jina la Yesu. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu aliye hai. Piga hiyo nguvu iliyosimama kama uadui kwenye uadui, kwenye wokovu wako. Piga, piga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natuma moto, moto, moto adui kwenye huduma yako kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya mafuta ya upako, tunakataa roho ya chumvi ya upako, tunakataa roho ya maji ya upako, tunakataa roho ya stika.
Maneno yako ni uzima Bwana, ni afya katika maisha yetu ya rohoni na ya mwilini. Yapate kibali kwenye mioyo yetu, yalete mabadiliko ya kweli katika jina la Yesu, katika maeneo yote ya wokovu wetu kwa ajili ya utukufu wako. Asante, umesikia. Kila mmoja umlinde na kumtunza majira haya na aporejea mahali pake kwa utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.